Kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndo ametalik mafanikio ya mwanadamu, yani ameachia mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, maisha baada ya duniani, makaburini kwetu, na maisha baada ya makaburini kwetu, kufufuliwa kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala ameyataliki haya mafanikio katika swala zima la kumcha yeye, kama pale aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kufaulu, kokote watakuwa ni wenye kufaulu. Watukufu ndugu zangu, mimi leo insha Allahu ta'ala nimeandaa mada isemayo, tatembea na hadithi ya Mtume na ndio unwani ya hutuba yangu ya leo. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasema, man alima maqalahu faqad naja, yoyote atakayefahamu sehemu yake, yoyote atakayefahamu sehemu yake, basi kufahamu tu sehemu yako wewe umefaulu. Hiyo ndo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitayagawanya katika nasaha katika sehemu kuu mbili ambazo zitagawanyika katika mafungu manne. Sehemu ya kwanza ni mwanadamu anatakiwa afahamu yeye nani, alafu sehemu ya pili ni waumini kimsingi, yani kimsingi waumini wa kimsikiti, msikiti kwa ujumla, kila mtu anatakiwa afahamu yeye nani. Akishafahamu yeye nani, basi Uislamu utakuwa raha, Uislamu utakuwa raha hapa mpaka makaburini kwetu, mpaka tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kumwombea nani huyu mwanadamu. Kwanza yeye hajifahamu ni nani. Allah subhanahu wa subhana akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, basi sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu mimi. Manake mwanadamu akishakuwa duniani anatakiwa afahamu yeye nani na kazi yake ni nini. Ataanza kujiuliza, huyu aliyetuumba nani na tutamjueje jueje? Walikaa siku moja scientist mmoja na shekhe mmoja, akakaa mwanasayansi akamwambia, sisi bana hatuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu tukiwa katika zile experiment zetu, kwa sababu ili tuthibitishe jambo lolote kwenye experiment zetu ni lazima tuone kwa macho au tuhisi au tusikie au tufanye jambo lolote ambalo linaonekana, hapo ndo tutaamini uwepo wa hicho kitu. Tukiwa tunaongelea force, tukidefine force kwamba kwa namna yoyote tutakavyoidefine, kwa sababu tumehakikisha. Akiwa anaongelea sio gravity na vitu vingine vyovyote, sio akiwa anaongelea vitu vyovyote, sio Archimedes principle, vyote basi vyote ili athibitishe, manake akashavifanya. Sasa huyo Allah wako sijawahi kumuona hata siku moja. Sheikh akamwambia Allah yupo na yupo kila sehemu. Man alima makanahu faqad naja, atakayefahamu sehemu yake basi amekuja kufaulu. Yupo kila sehemu. Hapo kwenye unapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Ehe, nipe ushahidi wako. Akamwambia, kabla ya ushahidi wangu nataka nikuulize swali, hebu niletee maziwa. Akaleta maziwa, akanambia, akamuuliza, akhbirni, nipe mimi habari, idha sharibtu hadhihi labani madha wajadtu, nitakapokunywa haya maziwa mimi napata nini? Akajichanganya, unapata sijui vitamins gani na vitamini gani, akajichanganya kwenye mwanasayansi. Alivyojichanganya, shekhe akanambia, hal tastatiu an tufarriqa baina hadhan, unaweza ukaviweka tofauti sasa hivi viwili, yani hizo vitamini zako ziweke pembeni na maziwa yaweke pembeni, unaweza? Akanambia, bana, siwezi, mimi naamini kwa jinsi nilivyopima, basi ndani yake tu ukinywa utapata hizo vitamins, lakini kuviweka pembeni siwezi. Akamwambia, ala, kumbe ni kwa sababu ya imani. Basi wa ana hivyo hivyo, ana kama anti, na mimi kama wewe. Mimi nimeangalia dunia, nikaangalia mbingu na sayansi zetu zote, hatujaweza kujenga nyumba 1000 bila kuweka nguzo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mbingu kila sehemu unayokwenda bighairi umudin, pasina nguzo. Sehemu yote unayokwenda unaikuta mbingu pasina nguzo. Hizi ndo alama zinazonifanya mimi nione uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hizo tu, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbieni usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anakuleteeni usiku. Allah subhanahu wa ta'ala ukishafika usiku anakubadilishieni. Hivi vitu anavyonifanyia Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndo vinahakikisha, vinanifanya mimi nithibitishe kwamba uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala, hata hiyo sayansi yenu imekufanyeni kwamba mmeweza kutambua vitu vingi, kaweza kujua moyo wa amalu, qalbu na kazi zake, mkatafuta roho bado hamjaikuta. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala anakuambieni hata hapo mkifanya, manake na nyie mna upeo wenu, na nyinyi mna upeo wenu wa kuishia. Sasa ili ufaulu, basi jua sehemu yako. Man alima makanahu, fahamu basi sehemu yako. Anta man, wewe nani? Alafu baada ya wewe nani, fanya la wajibu kwako, fanya unalotakiwa kulifanya. Huo ndo usalama wa maisha yako. Basi kwa hapo yule bwana mwanasayansi akawa amefahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, hawa Waislamu wakimwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa. Kwa hiyo man alima makanahu, ukishajifahamu wewe nani mwanadamu, basi la tatruku sala, ai sala, siache sala, sala yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala kufaulu kwake, manake inatakana wewe umjue Allah subhanahu wa ta'ala kutaka nini. Ibada manake ibada zote. Kuna watu wengine wanajua ibada kula tu au ibada kuswali tu. Basi samillah, si ndio ibada? Mtume Muhammad anamfundisha mtoto samillah, taja Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kula, ni ibada eh? Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wakula ala ma yalika, na kula chakula cha mbele yako. Lakini unapotembea ibada vile vile, sio ujijue. Wala tamshi fil ardi maraha, sitembee katika ardhi kwa kuringalinga, kwa kujivunavuna. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawa amekupa tu baadhi ya neema zake, basi ukawa unajisahau, lakini wewe la shay'in, anta kunta la shay'in wal ana, hata sasa hivi wewe mwenyewe ni huna kitu, wewe huna kitu chochote. Mwanadamu anavimba bure, wewe huna kitu shekhe. Allah subhanahu wa ta'ala akiamua lake wewe yaani ukijua kama wewe huna lolote, ndio anasema na alima makanahu faqad naja. Mwanadamu akijifahamu kwamba yeye hana lolote, kwamba anacho Allah akiamua lake lolote, hakuna mtu yeyote anaweza kupinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale madaktari bingwa na ubingwa wao wamekufa na maradhi ambayo wenyewe walikuwa wapo specialist kwa maradhi kama haya. Maana ukishakuwa unaona dalili kama hizo unajua kwamba wewe huna lolote, jeuri za bure tu. Unawatoa wapi mwanadamu jeuri? Sasa la tatakabbaru, usiwe na jeuri. Alim makanaka, fahamu sehemu yako. Afalu ibada li ajli llah, fanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mundu sibaha, tangia unaamka wewe fikiria ibada mpaka unalala wewe unalala kiibada. Na alima makanahu faqad naja. Na kifupi tu hapa mashekhe, watu wanaoishi kiibada wanakuwa na raha, manake watautafuta ucha Mungu ndio Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Lakini hata wanapolala watalala kimafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu anayelala kwa sababu atakulala ni ibada, hatolala bila ya udhu. Na silaha ya Muislamu kubwa sana ni udhu. Muislamu anapokuwa na udhu, wachawi labda ni kadari tu ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameamua apitisha, lakini hivi hivi mtu hawezi akafanya. Lakini hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anakufundisha baada ya dua ile, soma qul huwallahu binas qul bi qul Allah, paka mwili wako. Sasa manake hata unalala katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata ukiamka bado unaamka, la kwanza kabisa si mtu wa ibada wewe, la kwanza kabisa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniamsha baada ya kunifisha na kwake ni marejeo. Allah subhanahu wa ta'ala alituonyesha hapa. Lakini baada ya hapo mtu la kwanza kabisa baada ya hapo akichukua mswaki kwenda kujitaharisha kwa ajili ya ibada, manake analala ibada Anaamka kiibada. Huyu ndio mwanadamu anatakiwa aishi sempuli kama hiyo. Nikasema hotuba yangu nitaigawanya sehemu mbili kwa sababu ya muda. Nilikuwa naweza hapa kuongea walau nusu saa, lakini naomba hapa nikate hapa. Lakini sehemu ya pili nilisema man alima makanahu faqad naja. Hii hotuba yangu ya mwenye kufahamu sehemu yake amefahamu, amefaulu. Sehemu ya pili nitaongelea kwenye sehemu za msikiti. Msikiti kiasili ni jengo, lakini halikamiliki jengo kuwa peke yake. Hili jengo saizi lina vitu kama vitu vitatu ndani yake ambavyo tunavikuta. Shida inapatikana mtu asipojua sehemu yake, na tabu na raha itapatikana watu wakifahamu sehemu zake katika hizo humo humo misikitini. Hadithi ya Mtume Muhammad hii tuishi nayo. Manake mtu baada ya jengo tuna nani? Tuna maamuma. Leo maamuma anasema mimi msikitini pale ni swali tu nitoke. Ndo masahaba walikuwa wakiswali hivyo. Aya, baada ya maamuma sasa tumeongeza kitu kipya kinaitwa kamati za misikiti. Alafu baada ya kamati kuna kitu kingine tunamkuta mwalimu wa madrasa. Alafu ndo tunamkuta imamu. Sasa ili msikiti uwe imara, hivi vitu vyote tulivyoweka nitaviongelea kimoja baada ya kingine, na inshallah nitafanya ikhtisaru tu inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kul haqi wa in kana murra, useme ukweli japokuwa ukweli ni mchungu, usemwe. Hawa waumini hawa, msikiti ni kitu ambacho kinakuja kuwafanya hawa wawe wamoja. Msikiti unatakiwa uwafanye waumini hali yoyote waliokuwa wawe wamoja. Lakini sasa mtu ambaye amekuja kuwaunganisha nyoyo zao ndo anakuwa adui yao mkubwa. Waumini saizi adui yao mkubwa kabisa, mkatae fanye nini, lakini adui mkubwa wa waumini saizi ni imamu. Na hii ni vice versa. Masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitasema adui kwa sababu gani? Msikiti unaweza ukatumiwa millions na millions kujengwa kuanzia kiwanja, millions na millions, watu wamekaa wamefikiria, wakaona hichi kiwanja wana milioni 20, wanaume wamekaa wametoa. Angalia sasa huyu imamu anapokuwa hapendi ujenzi ukafanywa, wakafanya kila kitu, wakakaa watu takriban 10, 15, bwana tumlete imamu hapa akae atuswalishe swala tano, asikuwepo hapa tutampa 150,000. Man alima makanahu faqad naja, atakayefahamu sehemu yake kimsingi amefaulu. Imamu sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar as-Siddiq, Umar bin Khattab walivyopewa vijiti walikuwa wakifanya kazi gani? Mtu anafanya kazi aje hapa akafanya kazi zake, akitoka kwenye kazi zake kavurugwa, aje akusema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa, lakini kuna baadhi ya siku amekuja hapa swala yenyewe kasahau, akaswalisha watu la kamili. Aya, niambie huyu imamu umempa hivi, akafanya shughuli zake, aje akuswalisha hapa, atapata utulivu anaotoa wapi? Hiyo 150,000 atalipa kodi, anatakiwa alipe hapo, afanye nini hapo hapo, kila kitu anatakiwa afanye hapo. Ana familia, ana ndugu, wote wanamwangalia yeye. Sasa manake sehemu ya waumini usema ukweli, wameshindwa kabisa kufanya haki yao. Watakuwa waumini wana vitu Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mbalimbali, wana imamu miaka 5, 10, hata kiwanja imamu hana. Afu leo mnataka Uislamu uwe sawa, sehemu zenu hamzifahamu, mnataka Uislamu uende sawa. O akhiru zaman, alisema Imam Ali, naibu zamanina wal aibu fina wa mali zamanina aibu siwana. Tunazitukana zamu, lakini na aibu ipo kwetu sisi. Hizi zama tunazionea hazina aibu, aibu tunailetea sisi. Hebu tufanye, kila mtu afanye la kwake. Mpendeni imamu wenu, mpeni mahitaji yenu, alafu muone hapa mambo yatakapokuwa akienda vizuri. Man alima maqalahu faqad naja. Huu ni upande wa kwanza, nitakwenda kiistisara kwa sababu ya muda. Upande wa kwanza ni upande wa maamuma, na hawa maamuma wamefikia sehemu, yani safari moja nikawa nasikia kisa kimoja cha imamu mmoja anipa habari kwamba msikiti wake siku moja hakuswalisha yeye. Uone sasa kwamba hawa bwana la kwao hawalifanyi, wamechukua vitu ambavyo sio ambavyo wanatakiwa wafanye kwa maimamu zao.
Kaswalisha pale. Sasa katika ile sala, maskini ya Mungu, kuna ndugu mmoja chizi fresh. Unafahamu chizi fresh? Wale ambao mwezi ukiwa umeandama basi wanaruka akili. Basi yule chizi fresh akaingia msikitini salatul asri, akawa amechelewa rakaa mbili. Ilivyotolewa salamu, ndugu zake akati amekimbia, wameshamjua huyu mgonjwa, wanamkimbia sasa, waende wamfuate. Wanafika mule ndani, walipokuta swala imebana, kwa sababu kasha bila udhu kaamka kaswali, Allahu akbar. Na chizi hata akiwa na udhu na hana udhu, ndio fikhi inavyosema. Basi kaswali yule mwamba, alivyomaliza ile rakaa mbili, hajamaliza rakaa mbili, akawa anaelekea kwenye usawa wa imamu. Basi yule alikuwa akifuatishwa na ndugu zake wawili, wao wakawa wakimalizia swala. Imamu ameanza pale akisema Allahumma anta salamu wa minka salamu, akiendelea akisema subhanallah, akiwafanyia watu wafanye uradi. Simamu anaposema hivi, yule chizi akasema huyu bwana hawezi akamswalisha, huyu bwana mchafu kweli kweli, hawezi akamswalisha. Angalia sasa watu walikuwa hawana mapenzi na imamu wao. Akaja mtu mzima katika wale ndugu atakamwambia baadaye, huyu anaumwa, huyu mgonjwa huyu msimsikilize, anaumwa. Wale sasa wakataka wampige mzima, wamsikilize chizi eti wasikilize uovu wa imamu wao. Ndio kweli, ndio Uislamu ulipofikia hapa. Sasa mnategemea mambo yataenda vizuri, yatakwendeni vizuri? Yaani imamu wenu kwa mahaba yake, hata kama ikitokea kiteleza kweli, nyie ndio wa kwanza kumstiri. Sasa lakini wale wanamwacha yule mzima, wanamkataza, wamseme mzima, wasikie maovu ya imamu wao, alafu waanze kumshambulia. Ndio maimamu walivyokuwa wanaishi, wana maisha magumu sana, hawapendwi na wanaweza wakatumia 90% ya maisha yao kwa ajili ya waumini, lakini waumini wanatumia 100% kuwafanyia unafiki, 100% kuwafanyia mambo ya ovyo, 100% kila wakati tamaa. Mchukie msichukie, lakini naamini hapa hamko hivyo. Lakini tukiwa hivi, kila mtu akifahamu sehemu yake ni sehemu ya kufanya msikiti ukawa bora. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya hao waumini. Kwa sababu ya muda nitakwenda sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni sehemu ya hizi kamati. Bana, nikawa nimesoma kwenye Riyadhu Salihina, Bulughul Malami, nikaenda mpaka katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim kutafuta kazi za hizi kamati. Sasa masdari ya dini yetu ni nini? Si Qur'ani wa Sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yatakuja mapote 73. Hayo mapote kundi ambalo litakuwa limesalimika ni kundi gani litakaloshikamana na Qur'ani na nini? Bana, nikatafuta kazi za hawa bana, sijakuta. Mpaka Sheikh Google nikamuuliza, bana, hebu kazi za kamati hizi zipi? Mbona wanasumbua sana maimamu? Kazi gani hizi? Mimi kwenye huku kwenye vitabu sikuti. Wana kazi gani hawa? Wallahi sijakuta. Elimu kwa sababu ni pana, basi yoyote ambayo anafahamu kamati ya Mtume Muhammad ikiongozwa na mwenyekiti na katibu wake atakuja niambie. Kwa sababu masdari yake sio mtume wetu Muhammad, sio kitabu chetu Qur'ani tukufu. Ndio maana lazima huyu katibu lazima afanye kazi ya imamu, lazima mwenyekiti afanye kazi ya imamu, lazima wajumbe wafanye kazi. Amna, kwa sababu si imamu anafahamu kazi yake, imezimeelezwa. Sasa hao ukitafuta kazi zao unazikuta wapi? Ukuti mzee. Sasa angalia, ukishafanya kazi za imamu fujo, taabu. Maimamu hawana amani. Sasa imamu eti ili afanye jambo akaripoti kwa katibu, akaripoti kwa mwenyekiti, inna lillahi wa inna. Tunapokwenda Waislamu kubaya na mtihani bora mumpate. Sasa hao watu wenye katibu wamejua hata hiyo dini yenyewe. Unaweza kukuta wewe imamu ambaye atakuwa ripoti hapo mtu mwenyewe umwambie tu inna ataina, mwambie tu bana, mwambie tufikiri na kitu ngapi. Sasa imamu kanzalau kweli kweli, sio kwa kudharau bana. Sasa hii ni bidaa iliyoifanya na mimi bado nipo katika uchunguzi wangu, nataka nifahamu ilianza lini. Sasa bidaa ukienda kwenye huko kwamba kuna bidaa nzuri na bidaa mbaya, Wa kullu bid'atun dalala, hapa kuna kullu kulia na kullu juzia katika ile hadithi. Sasa hii bidaa inaweza ilianzishwa kwa maneno mazuri, lakini nyie wanakamati mkawa mkiwasumbua imamu zenu mtihani. Na misikiti yote ambayo hapa hapa tu kwetu Mbeya, kienda misikiti ambayo inafuja, basi ujue mwenyekiti anataka kazi za imamu, anataka aonekane mbele, katibu anataka aonekane mbele.
Inakuwa ni funzo, man alima makanahu faqad naja, basi atakayefahamu sehemu yake amefaulu. Nyesi mmeshajua, basi jambo lenu hebu mfikisheni kwa imamu, alafu baadaye je mfanyeje? Mfuate utaratibu unavyokwenda. Sehemu mbili zilizobakia ni sehemu ambayo leo tumekuja kuileta, ni sehemu ambayo misikiti mingi walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia tukawa msikitini tuna imamu tuna mwalimu. Masikitiko makubwa, kwanza unaweza kukuta imamu mwenyewe ndio alikuwa wa kwanza, hata hamkumpandishia posho yake, mkamletea na mwalimu. Yaani mnamuonyesha kwamba ubavu wa kumlipa kumpandishia posho mnayo, ila roho zenu ni mbaya tu, roho zenu ni mbaya tu. Wewe imamu unatakiwa uwe na unavaa mtumba tu kila siku, afu kila siku anakaa hapa rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, mnaitikia amin, ewe Mola wetu tukubali. Alafu mambo yanakuwa magumu. Lazima yawe magumu mashehe, lazima yawe magumu. Mkafanya hivi mapenzi ya viongozi wenu hamna, Allah atakuangalieni kwa jicho la huruma. Je, basi wakawa wameletwa hawa mabwana wapo. Lakini sasa hii na nitatoa tahadhari hapa na sehemu nyingine sana ambazo ninakwenda nasemaga hapa. Shida kubwa inayokuja hapa na kwenyewe hapa, waumini hawa wanagawanyika eh? Basi waumini hawa wanaleta shida kwa hawa watu na watu wawili. Misikiti mingi saa hizi fujo, unakuta naye anaanza imamu anakuja baadaye, alhamdulillah, watu wanaona imamu tukupunguzie kazi, naona mahaba kweli haya, ila tukuongezee na lii hawafanyi, tukupunguzie kazi, wanamletea kazi. Atakuja mwalimu naye atataka ukubwa, ndo tabu inayoanza hapo eh. Tabu kubwa inayoanza, mwalimu naye anataka ukubwa. Hataki ukubwa wowote isipokuwa kwa sababu kuna baadhi ya watu watakuwa wameshampampa ujinga. Bwana wewe, mbona wewe unavaa? Afu sisi tukisikia Qur'ani yako nzuri kabisa. Mbona imamu wetu Qur'ani atasoma vibaya? Hotuba zake zenye mbaya.